Karibu Tuzo Online.
Pasi milioni vipi?
Eh bana, fresh kaka.
Tarehe 1 mpaka leo tarehe 3. Kwako wewe unalionaje zoezi zima hili?
Naona linakwenda kwenda vizuri, maana tulianza kuzindua pale Zake Mbagala, tukaja siku ya pili kwenye tukapata ile bilioni 26.
Halo.
Tukaja tena jana kwa ajili ya wazee wetu wale, leo hii tena kwa ajili ya kuchangia changia damu. Si unajua tena damu nyekundu, na sisi wekundu wa Msimbazi kaka. Wewe kula mchicha japo wa kijani, lakini mdamu wekundu kaka.
Watu wanasema mnanukia fedha tu siku hizi.
Inajulikana. Sisi tuko vizuri, tunajiamini mno, tuko vizuri. Wana Simba tunajiona tayari tushafika sasa hivi, hatuna pressure yoyote kaka.
Bana nyie, tukio ni Jumatatu, leo Jumatano hii, lakini jezi bado hazijatoka kwenu. Mna hamu kiasi gani kuona mzigo unamwagika?
Hayo ni ratiba ya viongozi wetu walivyopanga wenyewe. Target yao nafikiri timu kesho ndio inaingia tarehe 4, ndio wakisharudi kesho tarehe 4 ndo watazindua nafikiri wachezaji wetu, na sisi wenyewe tutakuwepo. Kwa hiyo ndo ratiba ndio iliyozingatiwa sana sana kaka.
Umejipangaje kupokea?
Nimejipanga fresh, sina pressure na yote, sina pressure na yote. Nimejipanga kama gado. Nimejipanga kupata uzi zote tatu, lazima niwe nazo. Sina hakika, si unajua mimi ndugu yako balozi wa Grand Care, kwa hiyo sina pressure na yote.
Kama kawaida au sio?
Kama kawaida zote nanyakua mapema tu kweupe.
Kama kawaida.
Tarehe 4 hiyo mimi njoo tu nitafuta, utanikuta tayari na uzi zote tatu kaka.
Bana, poa poa.
Hamna baya, nyeupe kama tishu kaka.
Sasa.
Pamoja.
Mwingine mimi sio mpili bwana.
Shughuli zimefanyika hapa kwenye tawi lenu.
Hapa tulipo kuna shughuli nzuri sana, ni kuchangia damu. Na kila mtu atachangia. Hata mimi namaliza kuzungumza na nyinyi niingie kwenye kuchangia damu. Kwa sababu ni jambo letu la kila mwaka hili.
Jana ameona wazee, faraja yenu imekuwaje jana na
Wazee tumewapa kila kitu. Na Mbagala umeona tulifofungua pale. Na uliwaona wazee wa Amshapopo. Amshapopo si uliona kule wanapiga ngoma mpaka asubuhi, unajua wale. Ukisikia mpira na maendeleo ndio wale, ndio mimi ndio mzee wao.
mwenye logo ya SportPesa?
Mimi na aina mbili, kuna mpira na maendeleo, kuna hii ndio kubwa. Mpira na maendeleo unaijua wewe. Wewe hujaiona inapiga ngoma mpaka usiku, watu wameshaondoka kiwanjani na watu wanapiga, au hujui wewe?
Ya, ni kweli, lakini kwa namna ambavyo unasema jezi mpaka sasa hivi kupo kimya na hakuna taarifa yote ya jezi inayotoka. Kama mashabiki, hamu yenu ipoje ya kutaka kuona jezi mpya?
Jezi yetu haivuji sisi.
Mwaka jana imevuja, lakini
Nakwambia mwaka huu haivuji. Unajua sasa hivi jezi ziko wapi? Mikoa yote ya Tanzania jezi ishatawanywa. Hakuna iliyovuja hata hii moja.
ila bado hujaziona.
Mimi mwenyewe sijaziona. Unacheka? Mimi mwenyewe sijaziona jezi zetu.
Mvujishaji ya kwamba anasikia mvujishaji
Mvujishaji hayuko hapa, anajulikana.
nani alikuwa?
Sitaki kutaja mtu bwana. Watanzania watu wanamjua.
Shukrani sana mzee wangu.
Kwa hiyo bwana, Ijumaa jezi zikitoka Tanzania, wakishazindua tu kila mtu atavaa. Arusha, Tanga, Mwanza, Bukoba, Tanzania nzima. Na wewe mwenyewe utafurahi.
Sawa, pamoja.
Haya.
Asante sana. Eh bwana, umesemaje?
Hazijatoka China jezi.
Zimetoka wapi?
Wanazijua wenyewe, habari wanaye Yanga. Hazijatoka China.
Kwani za China zipoje?
Ah, za China zinavutika, hazina jezi bwana. Ile jezi wenzetu wametengeneza jezi moja, wenzetu wametengeneza jezi. Ukienda kujicheki atoe mwandishi mule umo kwenye ile jezi moja.
Ah, wewe bwana subiri, nipo wapi?
Kajisachi kwenye ile jezi ya kijani. Yaani kama hujajikuta, yani njoo nipige. Yaani mule wapo.
Kwa unataka kusema hata wewe upo pale?
Yaani kila mtu mule yupo, sio wewe, yaani nyumba yako ipo. Wale jamaa wao wanakuja mpaka ndani. Masai. Wale mpaka ndani kwako wanakuja, wanachukua kitanda wanaweka, wanachukua sufuria yako wanaweka. Mule wewe upo, mkeo, wanao.
Eh bwana, acha utani.
Kweli serious.
Pamoja sana bwana.
Haina tabu.